Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Wa Morogoro kufanya vitu kama hivi. Kwanza cha ajabu na cha kushangaza, nguo 5,000 nani anaweza? Nguo 5,000, kiatu 5,000, sio jinsi 5,000. Yaani utajua wewe na roho yako nani anaweza. Ujue kwanza ni fursa kubwa sana kwa mkoa wa Morogoro. Ndio maana watu wamejitokeza kwa wingi na walikuwa waamini kama kwetu tulivyotangaza nguo 5,000, wamejionea wenyewe. Kweli ni swala ni kubwa, ni la kushangaza mkoa wa Morogoro. Hakuna mfanyabiashara kama huyo anaamua ujue kujitoa hii. Kuuza nguo 5,000 kutoa Ulaya, umejitoa ujue. Umejitoa. Kwa hiyo mtu na maana ana hisa kubwa sana kwenye mzunguko wake wa biashara. Kwa hiyo jamaa ndo mkubwa hizi biashara na ndo kiburi wa hizi biashara za nguo. Nchi nzima hakuna kufananishwa naye.
Doto, wakati unasikia bei shilingi 5,000, wewe ukumfuata tajiri ukamwambia mbona kama hapa tunapata hasara?
Huwezi kumwambia hivyo tajiri. Labda huyo influencer mshamba. Tajiri unamwambia umepata hasara? Huwezi jua labda kamchimbia mtu chini ya mlango. Wewe unajua matajiri. Wewe unajua kinga. Vunja bei atambi wauze pilipili anauza. Nani anaweza kuuza pilipili inavyowasha? Lakini Vunja bei atangaze pilipili saizi nauza. Watu watajaa kama hivi. Kwa hiyo mtu wa kumheshimu ni baraka za Mwenyezi Mungu. Kwanza cha ajabu takriban anafanya kazi karibuni 400 kapa ajira. Hiyo kwanza kupigiwa makofi kwa mkoa wa Morogoro. Ina maana hiyo ajira kina baba, kina mama, kina kaka wote wamo. Wajomba zetu, shangazi zetu wote wamo. Kwanza hizo cha kupongezwa. Mama Samia oe! Mama Samia oe!
Doto, pia
2025 mitano tena, niacheni ndio kitengo changu.
tumekuona wewe pia ukiwa na influencers mwenzako Mwijaku.
Nani? Samahani, nitaondoka sasa hivi kwenye interview. Kila mtu kaja kwa biashara zake. Mimi nimeitwa kuja kutangaza, nini sio kaitwa kuja kufanya nini?
Sema nimependa kuna neno pale kwenye stage kwa unazungumza kwambia wewe ndio maana unagombana na tajiri. Sijui alifanya kitu gani.
Mshamba eti anamfuta tajiri miguu, anaanza kusema tajiri anamfuta futa. Yaani yale mambo ya pididi anatuletea yeye. Tajiri hataki mambo hayo. Tajiri ana swali mkinga. Huoni pale nikamtoa nishai kwenye jukwaa. Nikamwambia acha ujinga wewe. Huyu si tajiri, huyu mwekezaji mwamba. Acha kuongeza sauti kwa watu wewe. Huyu mwekezaji, tajiri Mungu tu. Nikamwambia naye Vunja Bei umezidi kelele. Saa hizi uko naye baadaye Doto Mwijaku sitaki na kumuona kwenda naye Vunja Bei kichogo. Anasema kwamba wamejaa kwa sababu ya mtoto wa mama Kizimkazi Doto Magari. Morogoro nani anamtaka? Kila akiongea watu wameuchuna misunjo. Haujaona misunjo pale. Kila akiongea wananchi wote misunjo. Lakini kiongea mimi Doto Magari mama wewe, watu hivi. Watu hivi. Kuna mtu anamkubali mtu muongo yule. Mtu anadhalilisha wenye elimu.
Doto,
Hem, tuongeeni mambo ya biashara hapa. Vunja Bei kaikeza bei gani? Vunja Bei kafanya nini kwenye mkoa wa Dar es Salaam? Vunja Bei cha ajabu gani alichokifanya? Kama hivi mnachoona. Weekend nzima leo watu imeishia hapa.
Sawa Doto.
Morogoro nzima weekend imeishia hapa kwa Vunja Bei.
Sawa.
Na hapa bado. Jioni tuna wasanii wote unawajua wewe. Ozu, Alikiba, sijui Joh Makini, sijui nani, Kichogo nani, sijui nani, wote tunao.
Mwijaku.
Hii interview yangu.
Tulia.
Samahani, sogea, sogea, una jasho kali, sogea.
Interview unaelewa, tulia. Eh bwana, tuko Morogoro.
Sogea.
Tulia chawa msomi ongee.
Nani naenda wewe mtoto?
Kuna vitu vya kufanya, vitu vya kufanya.
Bana, waandishi wa habari, nashukuru sana.
Tulia. Tukupe maelekezo. Sio waandishi wa habari. Una cha
Doto usiondoke.
Nashukuru sana.
kuongea, tulia.
Sogea.
Tena mpumbavu.
Doto usiondoke.
Sogea, nenda.
Leo ndio nataka nitakupiga.
Huna uwezo huo. Huna uwezo.
Unasemaje?
Huna Mwijaku nitakuumiza.
Nitakupiga hapa hapa mdogo wangu leo. Leo mimi nimeamua nitakupiga hapa
Mwijaku
Msipigane bwana, msipigane.
hapa. Hii Morogoro ya kwangu
sijaenda China.
Msipigane.
Sijaenda China. Sijaenda
nakupiga vichwa.
Msipigane bwana.
China kutangaza nguo.
Nitakupiga.
Mwijaku msipigane.
Sijaenda China kutangaza nguo. Sijaenda China.
Nitakupiga.
Nimekaa miaka 3 China kwa kaleti.
Msipigane bwana.
Vunja Bei oye.
Eh bwana, naomba niwakumbushe tu hapa wote tutafanya vitu vyote, tutacheza, tutaimba, tutapigana, lakini tunampongeza Vunja Bei kwa kuwekeza hapa. Kuna siku niliwahi kusema nani tajiri? Niliwahi kusema kuuliza tajiri njoo hapa.
Huyu hapa Fred.
Sogea, sogea.
Njoo, njoo.
Fred, njoo uamue ugomvi
Njoo.
Changamka ndio mimi nataka tena.
Fred, njoo uamue ugomvi bwana.
Kaa hapa, kaa hapa. Tutakufanya kama mdoli leo. Makela yako inatutesa.
Kuna siku niliwahi kuuliza nani tajiri? Tajiri hasifii kwa kuwa na pesa benki. Ukiona wao wanasema leta benki statement, sio tajiri. Tajiri anasifiwa kwa kuwekeza. Hiki ulichokifanya Vunja Bei, unaweza ukahisi wewe sio tajiri, lakini mtu anasifiwa kuwa tajiri kwa kuwekeza. Yaani wewe hui tajiri eti nina hela benki, maanake huna akili. Na ukiona mtu anasema lete benki statement, huna akili.
Eh bana, wewe ongelea biashara, usiongelee mambo ya upinzani hapa.
Tajiri anasifika kwa kuwekeza. Umewekeza. Huyu ni tajiri. Hapa hamna cha kuuza.
Ongelea biashara.
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Mambo ya statement ya nini?
Wewe utanifanya nini?
Ongelea Fred kaingiza bei gani?
Piga ngumi.
Nenda mshamba. Wewe ndio unataka hayo.
Fred, ongea kitu bwana.
Acha kugombanisha watu.
Wewe umewekeza.
Acha kugombanisha watu.
Sio kugombanisha huyu.
Acha kugombanisha watu.
Amwana anayemweza, hakuna anayemweza huyu.
Nenda mshamba wewe. Nenda wewe.
Wewe ni tajiri, acha kukataa.
Tajiri Mungu tu, acha ujinga wewe.
Mungu anakupa uhai, tafuta.
Kila siku nakusema.
Brother Freddy.
Tafuta hela.
Nenda chizi wewe.
Mungu amekupa uhai, tafuta hela.
Una akili.
Una
Kwanza
Hebu sogea, tajiri ongea.
akili.
waachanishe ugomvi, waachanishe ugomvi.
Ngoja nimalize.
Usimwite tajiri huyu mwekezaji.
Ngoja nimalize. Huyu hapana, tajiri mwekezaji ana sifa mbili za Mungu anakupa uhai, una akili wewe.
Nenda mshamba wewe. Tajiri Mungu, kuwa na akili wewe. Ndio maana wazalisha wasomi.
Tafuta, fanya kazi.
Jamani, tumefungua duka letu kubwa.
Kiukweli leo huu uzinduzi, kwanza nikupongeze. Morogoro ni mkoa ambao ulikuwa unahitaji kuweka maduka kama haya. Kwa Kuwa kubwa. Mimi nimeishi Morogoro, nimesoma Mzumbe takriban miaka 10 nimekaa hapa. Nguo zimekuwa za shida sana. Lazima watu wasafiri waje Dar es Salaam kununua nguo, na umefungua msimu mzuri wa kuelekea kwenye Christmas na mwaka mpya.
Ulisoma Mzumbe, ulikuwa unashika mifagio.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifanya, umefungua mianya kwa wakazi wa Morogoro.
Ulisoma mchezo.
Sasa hivi sasa wanapata nguo kwa shilingi 5,000, wanapendeza.
Hilo ndio loliacha. Unaanza kugombanisha watu, mbea huyo.
Ombi langu kwako, achana chao huyo.
Mnafiki huyo.
Wewe sasa hivi ngoja nimalize na cha ujuaji.
Brother Freddy.
Wewe ni tajiri, acha kushindana na hawa wasanii wadogo wadogo. Focus kwenye uwekezaji zaidi.
Huyu hajaja kushindana na mtu.
Hapa Morogoro tunahitaji maduka zaidi ya matatu.
Hapa tumekuja kufanya biashara. Acha unamuumiza tajiri, unamuumiza. Nenda bwana. Hebu nenda bwana, nenda.
Mwijaku.
Eh bwana, polisi wako wapi? Polisi wako wapi?
Kwa hiyo tajiri kaka
Njoo tajiri, njoo. Tajiri njoo. Sogea tajiri ajieleze bwana. Unamfanya sana hivi tajiri kama mdoli. Nenda bwana huko.
wewe nisikilize.
Mpe tajiri aongee.
Kwa hiyo kikubwa kwa Morogoro, tunahitaji ufungue duka mengine.
Tajiri ongea.
Tumefungua katikati, lakini kuna Kiondo, kuna Kihonda, kuna Mazimbu, lakini kuna Sua.
Eh bwana, ukimaliza nenda Dar es Salaam, hela yako ishatosha. Sio katuharibia shughuli bure.
Tunahitaji pia maduka. Sua tunahitaji duka, Kihonda tunahitaji duka, Chamwino tunahitaji duka, lakini hata watu wa Mzumbe wanahitaji duka. Ni mbali kilomita 25 kutoka hapa. Mtu atoke kule kuja hapa kuja kununua nguo, unawatesa. Tufungulie branch Mzumbe, tufungulie mgafi Sua, tufungulie Mazimbu, watu waweze kufikika kiurahisi kikubwa.
Hayo ndio uloyaacha sasa. Hayo ndio uloyaacha tio, sijui kadi akaunti.
Mimi nikupongeze kwa hilo, kwa sababu ulichokifanya ni tija kwa Watanzania, na nimeona umetoa ajira takriban na vijana 100 wameajiriwa hapa, ambao ni wakazi wa Morogoro. Wengi walikuwa wazururaji, wengi walikuwa wanatapatapa, umechukua wasomi, mahasibu.
Usimwambie mtu mzururaji wewe, acha kauli mbaya ndio ulikotokea.
Kwa hiyo ulichokifanya kikubwa, maanake umewapa ajira, umefungua riziki.
Mshamba huyu.
Kuna mtu anaenda kumpa baba yake, mama yake chochote anachopata kutoka kwako. Huu ndio uzalendo. Sasa la mwisho ni kuombe wewe na timu yako.
Hebu acha basi kumfanyia hivyo binadamu.
La mwisho ni kuombe wewe na timu yako. Tumewekeza hapa. Najua kuna watu wengi watakufuata, wataiga njia yako. Usianze kukatika tamaa kuona mtu mwingine kaja kufungua duka hapa anafuata njia yako. Wewe ni mwanzilishi wa hivi vitu. Waache watu wajifunze kupitia wewe. Unaposema huyu ni mkubwa nguli, manake utaigwa. Ukiigwa unaoneshana wewe ni mkubwa. Hiyo ndio sifa moja ya mkubwa, mtu mwekezaji. Sasa hivi wewe unatakiwa uigwe.
Sasa leo unamfundisha huyu maisha. Leo unamfundisha huyu maisha.
La mwisho nakusihi. Sasa hivi umeshakuwa na uwekezaji mkubwa Vunja Bei. Tafuta mwanamke, oa, acha kuishi kudangadanga.
Unamwona huyu mtu mjinga nakwambiaga baadaye hapo mitandaoni unaanza kulalamika.
Mshabata, oa uweze kutulia na maisha yako. Mshabata, ukishaoa utapata mtu wa kusimamia mali.
Unamwona? Unamwona? Huyu ana akili tajiri, unamwitaga nini huyu?
Wewe na mseja bwana msingi.
Nenda wewe. Wewe mwenyewe unjui hata bwana tajiri, hebu ongea watu wakuangalie kidogo.
Ukioa unapata tulizo, unapata tulizo la akili. Ukipata tulizo la akili, mtu msimamizi wa pesa zako na mali zako atapatikana.
Hebu jamani, tajiri zungu. Haya, umeona leo?
Oa upate familia.
Ah, umeona? Ah, umeona?
Mimi kijana mwenzio naishi vizuri kwa sababu nimeoa, lakini wewe ukioa utanyooka.
Wewe naye kelele sana wewe. Nakukataza kila siku. Haya, angalia.
Watu wanakuazika sehemu moja, kwa sababu tunataka uoe tukupe jimbo la Iringa.
Angalia. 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 Angalia.
Sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.